Mondo ochop kama koro chopeno. En ena Nyasaye to lakini ne en ng'ama nigi sulwe maber. Nonyalo bedo ng'ama
Amesema eti amefika pali amefika huko, yani hata ni Mungu penye nani amefika ni Mungu. Ati angekuwa mtoto mzuri, inakaa alikuwa na bahati, lakini maybe.
ne ber, lakini akia ni dala kama wadake ni ma gik moko timore. Obedo driven by force moro ma
Hapo babake anasema haelewi kama ni nyumbani ushago penye wameishi ndio vitu zinafanyika ama shida ni nini ama ni which force ndio ina drive huyo Sharon, haelewi.
Ok ong'e kore.
Strange force.
Samoro samoro jomoko moketo ne gima rach kamano. Jodala ok gidwar kata ni wadongre wadhi mbele.
Anasema maybe amerogwa.
To mowacho ni min gi ema nomiyo, owacho nyaka e internet kucho ni min gi emomiyo othagore.
Koro an min gi omiyo thagore nade? Min gi notime nade to min gi onyuole morite mokete obedo ng'ama duong'.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Niko naendelea vizuri sana.
Mimi ni Diana.
Oh, ni Diana.
Unanikumbuka?
Sawa. Nimekumbuka.
Unaendelea aje nyumbani?
Tuko sawa, tuko vizuri. Yaani nilikuwa kanisani.
Oh, hiyo ni mzuri. Sasa nilikupigia kwa sababu mama juzi alinipigia. Mama yuko hapo na wewe?
Ameshatoka.
Juzi alinipigia tarehe 16. Ya, na nilikuwa sikutaka kuongea naye kwa sababu msichana wenu ananitusi sana kwa internet.
Kwa nini anakutusi? Kwa nini anakutusi?
Mimi sijui kwani huyu msichana ako vipi jamani?
Pole sana, pole. Sasa sijawahi sikia kitu kama hiyo.
Huyu msichana ananitusi kwa mtandao.
Okay.
Kila siku. Oyanya. Pile.
Sawa, abiro ng'iyo yo. Matudra kode kata kawuono mondo mi akanye miye warning ni mano gimotimono is wrong. Ng'ama okonyi ok inyal timone marach.
Imagine. Imagine Sharon abusing me. Abusing me.
That is very bad. Hiyo si mzuri sana kwa sababu wewe ulimsaidia mpaka ukamtoa mahali angeweza. Hiyo pesa yenye ulimtolea hospitali kupata nini? Kwa hivyo akifanya hivyo ni makosa.
Amesema mpaka hakuna. Sharon anaambia watu eti nilimuibia pesa. Imagine.
Yeye ni kukosa fahamu, amekosa kuelewa ya kwamba ulimsaidia. Hiyo sasa ni makosa kubwa sana, hata Mungu hawezi kumbariki, hawezi kumsamehe kwa sababu vile ulimfanyia hakuna mwenye angemfanyia, hata jamii yetu hawangeweza, hata kama ningepiga harambee ingetosha. Lakini mimi nilishukuru, akifanya hivyo mimi nitamkemea kabisa. Na ninaomba wewe utulie tu, wacha Mungu atamfanyia, hata atarudi kukuomba msamaha.
Mimi hata sitaki.
Lakini on her behalf,
Mimi sitaki hata msamaha kwake.
mimi mwenyewe
Mimi nataka nimkamate.
hapana, mimi naomba msamaha.
Adwa na make.
Kik imake. Nikech ing'eni onyalo miya shida mang'eny nikech en ng'ama okia, ing'eni ng'ama okia mofuwo ok ong'eyo gima timore.
In iwuon be pok oneni face to face. Boseneni ga?
No, she has never seen me.
Physically.
She doesn't, she's never seen me. I don't know Sharon.
Sawa. Hiyo ndio maana anaongea hivyo, kwa sababu anafikiria kuongea tu kupitia simu, anafikiria tu wewe ni mtu wa kawaida, hajui wewe unaweza mfanyia mabaya kama anafanya makosa, unaweza kumchukulia sheria. Lakini
Nani anataka kutranslate?
Amesema usimshikishe kwa sababu ajui chenye anafanya, na the fact that Sharon akujui afai kukutusi, so usimshikishe, anaomba msamaha on her behalf na atakuja kukuomba msamaha.
mimi kama baba yake naomba tafadhali, tafadhali msamehe, na mimi nitamkanya. Akizidi kufanya hivyo atajionea na macho yake.
Hmm?
Sawa?
Juu mimi Sharon alianza kuleta kelele eti anataka kutoka nyumbani. Sisi tulisikizana na nyinyi eti atasaidia mama na biashara.
Guys, nimekaziwa maisha na kamutu hapa. Ngojeni nimalize guys, tutaendelea na hii recording guys. Kuchekesha. Tutaendelea na recording. Wacheni ni nini? Wacheni ni drop, tutaendelea guys. I have to go somewhere.
Haya, Abigail unaweza endelesha. Nani akininie? Ata translate. Abigail uko huku?
Ah, Dana amesema ya achezeshe, ameniambia nisichezeshe, hataki ni waniche.
Chezesha tu juu sasa ameenda.
Basi yeye ameniambia nisichezeshe. Mkitaka nje mnibembeleze hapo kwa comment section.
Chezesha connect.
Mnibembeleze guys.
Ya yaki please Abigail.
Like baby, baby kwa comment section.
Hai, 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 sweetheart, sweetheart, suski nakuita babe, babe.
Eh, na wewe. Sasa basi mungoje Dana. Mungoje Dana. Nimesema comment section wanibembeleze. Baby cheza.
Watu 500, watu 500 angalia viewers, watu 560, sweetie.
Baby girl hivyo. Mm.
Twende nalo, twende nalo. Ndiye akikuja tunacheza tena.
Agal toto. Eish.
Agal toto, twende nalo.
Eh, Steve amesema tungoje Dana. Good.
Ah, Steve,
Atuendelee na Dana atakuja. Si at least alikuwa amesema tuichezeshe.
Hata Dindo anapiga kidogo tu.
Tanika hapo. Guys, mnichezeni na hizo roses.
nakwambia amepata mkanyango huko kwa Ngigi, wamemkanyanga mpaka mimi na Eta Skelta tulikuwa tutoke tuende huko tuwasaidie. Alafu huyu Daisy ni kama ai ni eta we, huyo ni international eta, anaongea vibaya Daisy kweli.
Ndio amesema nisichezeshe, atakuja.
Okay, sawa.
Okay.
Mm.
Rudi basi kwa Gigi. Tusikie kitu kingine. Tutakuja kuendelea naye kiasi.
Acha ni triple sasa.
Kibu, acheni niangalilie hapa chini, akirudi nitapanda. Poa.
Okay, sasa akirudi tu uta request, haina mambo.
Si akae tu hapa juu hata.
Tulete maji ingine.
Mama kaa tu.
Hiyo maji ni moto ni baridi kushinda hiyo. Hi viewers.
Sharon anakula nyama.
Oro pesa dite.
Thank you Triple.
Pesa ngapi yote? Suwe sema haraka haraka tulipe niende hadi wadhi yote. 50 nani?
Lakini huyu mpenzi wochote anakuwaka mchokozi. Amekazana, sisi tuko na polisi huku.
Yes, naenda kuambia.
Ngoja.
Nenda kuambia anasema alipigia mamako the 16. Tuwe soda ndio uridhike. Aunge pesa soda yake wasina pesa ya soda. Nilipie bill.
Watu wangu mnilipie bill laki.
Wapi sikufika?
Let us shame the devil. Mnilipie bill.
Unajua mpenzi Ochota amemwambia atake advantage ya Diana kupigia wazazi wake waigeuze mboka. Amemwambia hivyo kwa comment section hapo.
Sawa, Michelle we.
Aya.
Sioni. Unajua ako kwa hoteli. Ongea. Hakuna chai guys. Gigi ameend. Msikilize anafanya nini? Dia amesema anarudi mupe time. Kuna kitu ana imemshika.
Atakuja kuendelesha guys.
Nimeingia kuwazoom, nimeingia kuzoom magazeti, kumbe pia walikuwa wanatuzoom.
Huyu Jerome naye huyu pia ni kietu tu, ni kama alilala na mzungu na akili, mzungu akaenda na akili yake. Tuweke tumsikize anasema ni
Sijalala the whole night. Nimekuwa na uoga uoga usiku mzima. Jana alipigiwa na embassy akaambiwa lete documents zangu na za mtoto. Sasa sijui kwa akili yake anafikiria nini. Anaweza amua atakuja nifanyie kitu yoyote juu ako na spare key. I'm scared. Usiku nimeshikwa na baridi the whole night. Hata sijalala, sijalala. So I really need help. Nataka ni saizi ni 5, nataka ifike 6, ifike saa 2, nishike virago vyangu niende. I'm not safe. I'm not safe. Kai, mimi kai. Guys, sijalala.
Maisha hapo wadau. Huyu naye kwani lazima akae kwa hiyo nyumba? Si atoke kama ana feel scared aende akae na mama yake. Una feel scared na uko hapo. Kweli unajipenda? Hajarudi Russia, si yako Kenya. Si yako kwa hiyo nyumba ya mzungu alimwachia sijui. Ama ni wapi yako? Si yako hapo wadau. Kulingana na venye anaongea. Juu amesema huyo Mrussia ako na spare. Si aende akae na mama yake juu mama yake ako hapo hivyo. Akimbilie mama yake akae na yeye hapo akuwe secure. Aende report police station akuwe na OP pia. Sasa wewe unasema unaogopa. Hii si video ya kitambo. Hii video tu ni ya juzi wakati ameenda ametoka Radio Citizen kwenda kuongea wakati story yake imehit hit. Unaona? Wakati ametoka nini? Si Radio Citizen, Citizen TV. Juzi tu, si ya kitambo. Ati kitambo vile. Hapana. Alikuwa kwa Russia.
Hakuna kitu hapo.
Ona wadongo oserumo ya.
Mondo ochop kama koro chopeno. En ena Nyasaye to lakini ne en ng'ama nigi sulwe maber. Nonyalo bedo ng'ama
Amesema eti amefika pali amefika huko, yani hata ni Mungu penye nani amefika ni Mungu. Ati angekuwa mtoto mzuri, inakaa alikuwa na bahati, lakini maybe.
Ok ne ber lakini akia ni dala kama wadake ni ma gik moko timore. Obedo driven by Force moro
Hapo babake anasema haelewi kama ni nyumbani ushago penye wameishi ndio vitu zinafanyika ama shida ni nini ama ni which force ndio ina drive huyo Sharon, haelewi.
Ma ok ong'e kore.
Strange force.
Samoro
Mm.
samoro jomoko moketone gima rach kamano.
Mm.
Jodala ok gidwar kata ni wadongre wadhi mbele.
To mowacho ni min
Anasema maybe amerogwa.
Koro an
gi ema nomiyo, owacho nyaka e internet kucho ni min gi emomiyo othagore.
min gi omiyo thagore nade? Min gi notime nade to min gi onyuole morite mokete obedo ng'ama duong'.
Mm. Mano wakwero kabisa no we yanyo min gi.
Ineno ka sani
Obiro yanyo nyaka mama e gini, e internet. Mama ni mano wakwero.
no, Nidu kwere kabisa nikech en nyathi manyalo kelo tabu e dala.
Mm.
Hapo anasema Sharon ni mtoto mwenye anaweza leta shida kwa boma. Kwa hivyo tukimwona akitusi ama mama, kwa sababu kuna siku Sharon alikuwa anatusi mamake hapa. Beauty, unakumbuka? We Beauty, wewe uko wapi? Ile time alifungulia, unakumbuka akinini mamake? Unakumbuka akitusi mamake tukamkemea?
Eh, alisema mamake ni mjinga.
Alisema mamake ni mjinga na tukamkemea. So akasema tisha hapa babake anasema Sharon ni mtu anaweza kuleta shida hata kwa boma juu mamake alimlea akakuwa mpaka mkubwa, hakuna kitu mamake alikuwa amemfanyia, ni kusikia hakukuwa nasikia.
Nakumbuka.
Inya kelo tabu e dala nade?
Ing'eni sani kata komake, koro komake
Mm.
ting'e ni koro wan ema chako miyowa garama matek. An aonge gimoro amora. Sani aonge namna yoyote. An matek kabisa. Nikech nyithindo dhi sikul, to an mama to an ing'eyo tich matiyo en mana mali mar doyo niang'.
Babake amesema Sharon akishikwa sahi ataleta shida kwake kwa sababu yeye ndiye anaangalia hata watoto na yeye anafanya tu kazi za kibarua kidogo kidogo na itamletea shida mingi.
Mm.
To aonge gi yo moro amora kaka dakonyra. To en ema onego bed ni nokonya nikech sani koro en ng'ama duong'. To ka koro osiepe mimako gi ng'ato, tichako idok iyanyo osiepni.
Mm.
What is that? Donge mano ok dhano maber?
Ing'eni aparo
Babake anasema yeye ndiye anafaa kuwa anamsaidia saa hii, lakini sasa hizi hata akamsaidia, ameshikana na watu ambao hata haeleweki.
kaka nyako ni ne wagolo ka koro tho, in iwuon ing'eyo. Pare ni ng'ama kia.
Ang'e maler.
Hapa namwambia vile tulitoa Sharon kama ako karibu kukufa.
Yani Sharon
Babake anasema najua, nakumbuka vizuri vile Sharon alikuwa karibu kukufa na mkamtoa.
ochopo osiptal ka tho.
Koro gimitim. Yeah.
Ni koro sani oyanya.
En owuon, mano makosa. Makosa kubwa sana. Mano ok anyal tolerate that thing.
Mowach nyaka ni pok awuoyo gi min odi. To min odi ema nogochona ma kata ipenje sani to obiro nyisi. She called me on the 16th of June.
Oh, abiro penje. Abiro penje.
Hmm?
Kata kata kono weche to gombo mondo mosi nikech kaluwore kaka nikonyowa.
Kaeto Sharon wuondo ji ni mano simu manogo chon, ni nogo chon ka en e dala.
Chunye
To an kwani Sharon ne nitie dala 16th tarik 16.
Oh. Ah, ah.
I'm very, very upset.
Sani onge dala.
And I think the best thing if she continues is to just get her arrested.
Koro akwayi. Akwayi ni adhi wuoyo kode, miya another chance. Mondo awuo kode, akwere.
Asewinjo wechege, awinjo kata ni dala kuro gore kodu kabisa. An mano gik moko nya kelona nikech an ing'e ni ok an watni. Ing'eyo.
Ong'eyo lakini obed abiro kwere mondo obed mos to owe timore nikech ng'at mikia ma iromo godo e mtandao ok inyal donjori kuome marach gayany mok odhi kade ok ing'eye maber kabisa. Koro ok owinjore to fuwo ema telone. Do bedo dhi sikul maber do olan gimoro do bedo ng'ama nigi paro moro maliw.
Ni mara un ema nutere odhi ka tedo.
Do appreciate
Nikia un ema nuchune mondo odhi oted ne ng'ato.
wachuno ni odhi oted ne ng'ato nade? Wan ok wachune, Mano decision mane en mano make kende owuon. Ka min gi nyise ni dog e skul, min gi nonyise ni odog e skul, to owacho ne min gi ni mama kik riwe nyime ni oseyudo dichuo modwa kendo.
Nowacho ni
Koro wan be nwawe
Unasikia hapo? Sharon alikuja kuambia eti mamake ndiye alikuwa anamlazimisha na wazazi, akaenda akaoleka. Eti alibakwa. Babake amesema hakuna kitu kama hiyo. Sharon alikuwa ameamua hataki shule, alafu mamake akamwambia rudi shule, akasema asikuje mbele yake na ameshapata mwanaume. Sharon aliambia mamake eti asijaribu kukuja mbele yake na kumharibia na ameshapata mwanaume. Haya, tuendelee.
To bedo no ok okawo ndalo ochako oduogo.
Adiera.
Koro ing'e ni
Na alienda akaoleka na huko hakukaa, akarudi tena.
Kosedhi to wan be wawere kode. Koro osebedo abeda e ngima machalo kamano. En gi ngima ma chandruok mang'eny malich.
Owacho niya, mae kaka owacho ni ng'ato notime nade ni nobedo raped.
To Kure?
Because
Umesikia? Nimeuliza babake, alisema eti alikuwa ati Sharon alisema alikuwa raped. Babake anasema alikuwa raped wapi? Ndio huyo babake anauliza kwa Kijaluo wapi?
Was not raped.
Ok ang'eyo, pok ang'eyo such a thing.
She said that she was raped, imagine. And after, imagine that after
Mano nyathi ma lunatic. Eh?
Umesikia hapo babake amesema that is a child that is a lunatic.
she
Umemsikia? Babake Sharon anaita Sharon lunatic. Amesema kwa sababu anasema alikuwa raped. There was no story of her being raped. The dad is there saying hiyo ni lunacy.
raped, you people forced her to go and get married.
Koro an I don't know. Mago gik matimore ma an be mok akia. Mimi ok abedo ga mang'eny dala.
Pare nowacho kamano.
Amanyo ga barua.
E macho nowacho kamano. To in e ikona ni nowacho ni ginene. Ni she wants to get married. Mama gi bedo mbele. It's just shocking.
Koro gima timore. Tim niya, nani Diana. Ne goyo picha mar family nani, goyo picha kendi imagine kaka ochalo. Aonge uwezo moro amora manyalo konyogo nyathino beyond
Babake anasema nipige picha ya familia yake niiangalie vizuri, nijue ya kwamba familia yake haina uwezo wowote kwa sasa.
kodhino. Koro in bende ijanyuol, inyalo nyuolo joma chalo kamago.
Ananiambia mimi pia ni mzazi, ninaweza kujipata nimezaa mtoto kama Sharon.
Korka kora, kik ayud osigo moro mapek mabiro tama ting'o.
To koro an to abed go.
Naweno
Akaniambia ananiomba kama ninaweza nisimpatie mzigo ambayo itamshinda kubeba kwa kushika Sharon.
Ber mana nyalo konyo. Ah, no, ok adwa ni obedgo, to abiro kwere. Abiro kwere matek mondo owere gi weche machalo kamago nikech obiro miya msigo mapek.
Amesema eti atamuongelesha ili awachane na vitu kama hizo kwa sababu atampatia mzigo mzito. Already ameshindwa mahali pali yuko ako na mzigo mzito.
Kata ka gimoro kata komake to an pod adhi gole, an pod amanyo yo minyalo tim kama to ok
Amesema hata Sharon akishuka yeye ndio bado atamtoa. Yeye ndiye atatafuta njia ya kumtoa na yeye hana namna.
nyal winjore maber.
Oyanya.
Nasekwere mang'eny kata ma
Isekwere?
Nasekwere mang'eny kik item. Ng'ama okonyi ok iyany. Ng'ato mokony ichako ikawo lwete.
Oyanya kata nyocha ne en gowadgi, owacho ni owadgi omaki nikech kia ni ne weche kuo mag fraud Safaricom.
Ati koro nodwa ni mondo ji okonye ni omako owadgi. Wuodi nyocha omaki?
Wuoda mantiere e skul
Yes.
nomake, nochwanyore gi watchman maritogi.
Okay.
Koro en gi kes kanyo ma assault.
Mnasikia? Vile Sharon alikuja kuambia kesi ya brother yake, aliwaambia brother yake amefanya nini guys? Hebu mniandikie hapo comment section. Vile Sharon alikuja na kesi ya brother yake, alikuwa anataka kuchanga hapa.
Asema ameshikwa na bangi. Bangi.
Brother ya Sharon hakushikwa na bangi. Brother ya Sharon alikuwa amepigana na mtu caretaker penye wanaishi, ilikuwa inaitwa ilikuwa assault. Hiyo ndio kesi yenye ilikuwa ya assault, na babake ananiambia hapo ilikuwa kesi ya assault na bado inaendelea na ni kesi ngumu kwa sababu ni assault. Alipigana na ni kama caretaker watchman mwenye alikuwa hapo, kwa hivyo sio story na bangi ama chochote.
Assault.
Yeah.
En owachonwa ni gine Safaricom fraud, ni fraud.
Koro nikech sawa.
Ni fraud Safaricom sijui gine miadarati gima chal kamano bangi bangi.
No fraud. No, onge gima kamano. Yeah, koro mano o exaggerate story.
Oh, okay.
Babake anasema ana exaggerate story.
Apenji. Ine kudonjo e TikTok, nitiere gik moko ma jomoko yudo ohala.
Eh, ikwecho kidonjo kacha inyalo kelo story tiwacho kata ni
Ikwecho. Donge inyalo kwelo story ma real, manyalo
Babake anauliza mkiingia TikTok mnaingianga kwa TikTok na story real ama za uongo, na kuna faida gani? Mtu akiingianga kwa TikTok unaweza pata faida gani? Ndiye ananiuliza.
konyi.
no, mano yani ji to riambo mang'eny
To koro ka ng'ato kelo gik moko,
mondo giyud pesa.
To mano yo ma ok ber. Mano yo ma ok ber kata Nyasaye ok oyiego, nyalo ketho ngimani.
Samoro be nitie joma kiyanyo to imiyi pesa nikech iyanyo ng'ato. Koro apani mano e gima sani Sharon timo.
Oh, jomoko miye.
Eh, donge gimiye pesa.
To mano makosa. Mano makosa, mano makosa. Ok onego iyany ng'ato ni jok moko konyi, ni chiemo gi nying ng'ato. Rach.
An koendelea to nyaka make.
Koro an to akwero
Mano gi kendo chieng' mabro mako Sharon ok ubi ng'eyo. Abro tiyo gi pesana. Koendelea awuoyo kodi lakini koendelea tabiro make.
Abro kwere mondo avoid gima kamano. Mago gima rach kabisa. Odwa miya kisran e family. To an gi weche matek ma pod omaka school fees, pod omaka ka. Ne nikonya last time. Mago duto ok opar, be ok one, be ok o appreciate. Gik ming'iewo ne, osiptal migole, ok o appreciate. But an to aneno ka gigo are worth mondo ng'ato appreciate, mondo ogoni erokamano maduong'. Kata obedo nang'o, o avoid jok ma wuondego. Ng'eny joma wuondego ok nyal gole ka shida omake, nikech onge kaka obiro tudore kodgi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Koro en ana wuond ma ji ma wuondore. Yeah.
Sawa, kare imos mama, wabro loso. Erokamano.
Wabiro loso. Yeah. Yeah.
Umesikia? Huyo ndio baba Sharon. Sawa, rekodi imefikia hapo.
D, hii ni some minutes before apigie baba yake sasa.
Hii ni some minutes before apigie babake. Mi ndio nilipigia babake kwanza.
Diana Rose koma.
Yeah, mi ndio nilipigia babake kwanza. I'm the one who called the dad. Unaona? Yeah. Mi ndio nilipigia.
So the dad is actually pointing out that she's a problematic child.
Yes.
Clearly.
Anasema ako very problematic.
Yeah, I've heard that. Nimesikia ukitranslate, and by the way, thank you for that because hey, it takes a lot. Yeah. Nani Sharon, wewe ni mzigo kwa baba yako. Wewe, we already told you from the word go. You know one thing, D, acha niseme kitu moja before ni mute cause niko na kelele, but I'm almost done more.
Endelea tu. Endelea tu kuongea.
Okay. Huyu dem, ngoja nifunge mlango yangu, watoto wako kwa stairs, wapige kelele.
Okay. So Sharon, sijui kwa nini unang'ang'ana ku keep up the standards. Your dad is still needy. It is sad to hear it directly from him that he's still needy. It's so sad. It breaks my heart because people already carved their hands and took them back in their pockets. It is sad to hear the plight of a father. It is sad to hear that this father does not want this thing to go further because he does not have the ability to take you off that shit. Like, he understands deeply that it is possible for people to come at you. It is possible for people to come at you and get hold of you, and there's nothing you're going to do about it. In other words, it's like he's trying to plead with you, but he's not directly saying it because of that ego of a man, but he's just trying to let you know that yenyewe by the way, huyu mtoi, mi yenyewe sahii mkimshika, it's going to be stressing for me. You know? And Sharon doesn't see that. Where what you see is white hair and umepaka dye na dera za 280. Stop setting standards na watu wako wanateseka. By the end of the day, to keep track back to when we started off this whole thing, you denied your children the chance to have good shelter. Well, you're a very mannerless child. If your dad himself has called you a lunar, well, you're a true lunatic, wewe, by the way. Alafu history ya kubakwa nini na nini. I think kuna time tulikuwa tuna analyze this story and we said that by the as a matter of fact, wewe ni shule ulikataa. Wewe it's not like ati it's not about ati story ya kubakwa. Wewe hakuna mtu alikubaka. Mtu amebaka utamjua just from the way they express themselves, the way they say things. You look like a very problematic person just from the way you talk. Mi by the way, wacha nikwambie, huyu mdem ameongea, ametutukana, oh team Diana Rose, oh watu wako kwa Diana Rose, nimenyamaza. But when it reached a point, imefika mahali mpaka Sharon anaanza kutuambia, oh unajua hiyo mwili ya Diana Rose imejaa Ozempic. I don't really like carrying people's issues. I don't like getting in between, but that one really hit me hard. You know, considering the fact that your life was literally saved. Unasema ati, ni kwa neema za Mwenyezi Mungu bado niko hapa, ni kwa neema za mifuko za watu ndio uko hapa kwa sababu ya mchango. Wewe, your life was literally saved by kidu like 200K, which is not even worth oxygen siku tano. I think Sharon should do better. I mean, anajua hii story yenye umeambiliwa ukicharaza Diana Rose tengeneza coins inaishanga supu, itaisha. Hii story ya simsim unatuweka unatuposition in a way that tunaona hakuna biashara unafanya. Everybody knows there's no simsim you're selling. Remove those simsim from your kabati. Zina melt huko ndani. Wewe kama ungekuwa unauza simsim, tungekuwa tunakuona live kwa barabara. You've never been out there to sell that simsim. You're cooking it, I probably cooking it to eat it. Because hakuna biashara unafanya. Beli ya nguo, nguo ziko wapi? Umemaliza beli mzima na siku mbili. Kwani wewe ni nani? Hai? Hata Kate mitumba bales, wale wanauzanga mamitumba bales hawamalizangi stock within a day. What happened to you doing business? You've learned that ukicharaza Diana Rose, people are gonna give you coins. Nonsense. Itaisha. You see, one thing about the fame on TikTok is so short-lived. That is why ulivyofungua live ukaanza kuaddress Diana Rose, ulianza kumwambia kama umekuja TikTok, wacha nikuchezee kidogo hiyo part ya kwanza, the first 5 seconds, because I feel like some things should be kept in place. Kuna vitu zingine lazima ziwekwe in place, like ziwekwe zifuate mtaratara. Yeah? When you started off this whole issue, the only thing Diana did was use you as a perfect example to show what Millie had gone through. Kwani you're the only person who's told mimba like that wewe? Ai, kwani hujui mpaka kuna kitu inaitwa safe abortion? Mshamba wewe. Ungekuwa umeendea safe abortion nataka kuwa na hii story, lakini pesa yenyewe uko nayo wapi? Wewe lazima uingie emergency room. Either way hakuna, tunakupoteza. Haya, hebu jisikize.
Diana Rose, ukirudi TikTok juu yangu.
Ukirudi TikTok, listen, si wote tunaelewa Kiswahili. Hakuna vile mtu anaweza confuse ukirudi TikTok ama umerudi TikTok. Like Kiswahili is so broken that there is no way unaweza make statement kama hiyo ati to mean another thing. That's a big lie. Unless otherwise ungekuwa umecorrect your statement. The fact that Dia alikuchukua akakubeba kwa kichwa akakutumia as an example, actually unafaa kushukuru because there are so many other perfect examples, but it's an honor Put you or slot you in that list of people that are used as examples. Kwani huoni kama yeye ni heshima umepewa? You started this shit. Alafu sasa hiyo unataka kuiturn around ikae ni kama sasa it's a whole different thing. You started it. This is you. Let me play you again alafu ni mute for a minute malize kumop.
Diana Rose, ukirudi TikTok juu yangu, ukirudi TikTok juu yangu, hapo umekanyaga waya ya stima.
Waya stima gani ya babako amekuta lunatic? Wewe kwanza, by the way, right now you can't say anything. Your dad already said it all. Like ashamaliza yote msalabani. So wewe, just take a chill pill. I told you, sit at the corner, take a fleece blanket, cover yourself and sip some what? Expired yogurt. That's what you need for your gut. Because you have a problem. And the fact that Black Forest alikupata kwa live huko akakuuliza kama ulifungua live ukacharaza Diana Rose. Mbona ulikuwa unadanganya Black Forest and you in the same team? Why didn't you tell her the truth that nilifungua live nika address Diana Rose? Ama hiyo ilikuwa out of plan. That was not part of the plan. You messed it up. And let me tell you something. These people who are gifting you because of this nonsense, they will stop it. Because yenyewe smoke imeisha. You better start selling those sim sim. You better start selling those sim sim. Hey, ditch kwa my goja nimalize kumop. In 5 minutes I'll be done.
Wacha niulize, Sharon anasema ati yeye ni live ni wire. Mbona hukukuwa moto vile ulikuwa kwa hospitali? Hiyo live
Hey, stima
wire yenye watoto wake wanalala na mambuzi.
I said the same thing. The kids are sleeping like cows in a cow shed.
We ni live wire na watoto wako wanalala na mbuzi na ng'ombe kwa nyumba ya matope. Na we ni live wire.
Imagine.
Na live wire karibu ikufe ikapelekwa Aga Khan. Na we ni live wire. We ni live wire na ulikaribu ukufe. Hiyo live wire yako mbona ikukusaidia? Ulikaribu ukufe bwana. Wewe utakuwa live wire. We ni live wire na ulirudi ukitafuta pesa tukupatie pesa tena after kukusaidia ati unaenda kufungua nayo biashara, uende ukatafuta upange nayo nyumba Nairobi. Na wewe ni live wire. Hiyo live wire inafanya kazi namna gani jamani? If you are a live wire, you are a person that can take care of yourself.
Exactly.
We si live wire, my friend, we ni dead wire. Umesikia? We ni dead wire. And let me just make this clear because it's important. Narudia vizuri. The same way Milly Wadok's death was preventable. I'm using that example. If we did not act, if I did not act, Nani Sharon would be dead today. I'm saying it again ndio usikie, because this is about sexual reproductive health. Ulianza kutoa mimba we mwenyewe, ukafika mahali huwezi ukasaidiwa Masogo ama hospitali zozote. Na mi nilijua kwa sababu mimi natumia akili yangu, na hii akili yangu ndio nilitumia nikakutoa Masogo mara moja ukafika Aga Khan, because hakukuwa na hospitali yoyote. Ningekupeleka kwa level district hospital ungekufa. That's the truth that people need to know. If I did not take Sharon to Aga Khan Hospital, get her a gynecologist, she would be dead today. Stori za kusema sijui ni Mungu tu, hakuna Mungu tu. There was nothing. It was about an emergency medical intervention that was done. And we took her to the right hospital with the right people, the right doctors. Mi mwenyewe nilikuwa natafuta gynecologist saa 7 ya usiku ya Kenya. So we si live wire, Sharon. Umesikia? And you'll never be. Unasikia? Ndio maana nilipatiana example ya Milly Wadok, because Milly Wadok's situation kulingana na vitu venye madaktari walisema alikuwa amefika mahali anakuwa mpaka septic. Sharon alikuwa septic, guys. Sharon alikuwa septic mpaka alikuwa anaanza kunuka. Kwani si tulikuwa na madaktari wakituongelesha ama nini? So that is the same same thing. Unaona? That happened. The cases are similar. And that's why nilikuwa nasema nani Milly Wadok was unlucky. She did not go to a proper hospital, or maybe she didn't have the money.
Alikuwa unlucky. But you, Sharon, you are lucky because you had a person who understands mimba na mimba kutoka. Mimi nime experience nini mimba kutoka mara mingi. Ndio maana nilikuwa na sympathize na wewe, ndio maana nilielewa shida yako. And immediately I said you need to go to Aga Khan because I knew if we did not take you there, you'd be dead today. Unasikia? So let me tell you something. Sharon, mi nikitaka kukushika naweza kukushika. Wachana na hizi story watu wanawaambia mba kwa TikTok ati Diana hakuna pali kesi zake zinafika. If I want to shika you, Sharon, nitakushika. Ukiona sijakushika, it's a choice I've made. Wewe huwezi nishinda kushika, kwani wewe ni nani? Who are you? Si Karembo mwenyewe alitoroka kama tulikuwa tunataka kumshika. Kama angetoroka si angeshikwa. Si alitoroka, alikimbia. Kwani mbona hakukaa? Si alitoroka? Umesikia? So wacha tu nikwambie, endelea kuniongelelea. Na ile siku nitakushika, hakuna hata mtu wa TikTok atajua pali uko. Hakuna mtu wa TikTok atajua mahali uko. Let me tell you. Na utalia for the rest of your life. Sahii endelea kuniaddress, unitusi ati unaniita loser. Unaniita loser na nililipa bili yako ya hospitali over 200,000. Unaniita loser na ulikuwa umezimia kwa gari na damu imekujaa mapaja. Mi ndio nilitafuta gari ya kukubeba. Who is the loser here?
Oh yeah, remind her, D, remind her.
You are calling me a loser and your four kids had food courtesy of me. Unaniita loser na watoto wako wanalalia vitanda zenye zilichangiwa juu yangu hapa, mattress. Mamako mzazi na babako wako na mattress wanalalia, hawakukuwa wanalalia mattress. Sisi ndio tuliwanunulia mattress.
Oh yes.
Na unaniita loser. Unaniita loser na mtoto wako, dada yako alilipiwa school fees. Na kana na kina nani? Si ni mimi huyu loser? Eh? Ati unasema eti mimi sikukuchangia. Siulize Abigail. Mimi mwenyewe Diana as Diana Rose nilikutumia almost how much for 30 what 35,000. Kwa hiyo mchango. Wewe ndio ulikuwa una receive pesa ukajua sikuwa nimetoa pesa yako. Unaniita loser na nimepatia mamako biashara yenye watoto wako wanakula mpaka leo. Si mamako anauza mandazi na mamako sahii amefungua mahali pa chai aka expand biashara yake kwa sababu mimi ndio nilimpatia hiyo capital. Na unaniita loser. Sharon, umelaaniwa.
Ah, absolutely.
Nikwambie. And let me tell you, Sharon, kama sikukusaidia, kama hukupata usaidizi kutoka kwangu, Sharon, kama haukupata usaidizi kutoka kwangu, kama haukusaidiwa nikakulipia bill, unasikia? Kama sikukulipia bill, kama sikukuokoa kama unakufa, kama sikusaidia watoto wako na mzazi wako na baba yako na mama yako, Sharon, kabla hii mwaka ishe, watoto wangu wakufe wote. Umesikia? Umesikia? Na kama ulionja anything kwa sababu of my effort, if you touched or earned anything because of my effort, if you were ever saved because of my effort, Sharon, you will mourn. Utalia. Anything you touch will bring pain to you. Nimekwambia. Si mimi ni mzazi kama wewe. Na si umezaa watoto wako nne wako nyumbani. Machozi zenye utatoa hii mwaka kabla ishe, hautawahi rudia tena. Nimekwambia. Umesikia? You don't play like that with my name. Umesikia? Don't play like that with my name. Don't play like that with my name because mimi nimekutoa kwa matope. Umesikia? Nimekutoa kwa matope. Kama hakuna mtu alikuwa anataka kukuguza. Madaktari wenyewe Aga Khan walikataa kukuguza mpaka gynecologist akafika because you were dying. Ulikuwa unakufa. Ulikuwa unakufa. Bed sheets ngapi tulitoa kwa gari kwa mtu wa taxi? Mtu wa taxi ilibidi nimlipe 2000 ndio aoshewe gari. Juu gari yote ilikuwa imejaa damu.
Imagine.
Gari ya mtu wa taxi ilikuwa imejaa damu, nikamlipia 2000 ndio aoshe gari yake. Ulikuwa umebebwa ukiingizwa ndani ya nini? Ya hospitali. Ati wewe pia sasa umepata courage kwa sababu unapata machokora wananitaja jina. Ati sasa umepata courage unanitaja vile ati Sharon ananiambia anachukua Ozempic. Wewe unajua Ozempic ni nini? Ati mwili yangu imejaa Ozempic. Sharon, si heri mwili yangu ijae Ozempic kushinda mwili yangu kujaa watoto mwenye anauliwa. Wewe ulikunywa madawa 18 kuua mtoto. Na sikuambia mtu yoyote hapa TikTok, I kept quiet. Kila mtu alikuwa na push anasema unatoa mimba, mimi nikaziba mdomo. Na mimi nilijua ulikuwa unatoa mimba. Si nilisema hapa before utoke Nairobi, nilijua unatoa mimba. Unafikiria nilikuwa mjinga nikisema uende nyumbani? Do you know why I wanted you to go home? Unajua Ozempic ni nini? Unajiita ati wewe ni mtoto na uko na watoto wanne, watano. Unakuja kudanganya watu TikTok ati ulibakwa. Haukubakwa, si babako ndio huyo amesema hukuwahi bakwa. Ati ulibakwa, ati ukalazimishwa kuoleka na ulikuwa unasimamia mamako na kifua. Ukiambia mamako eti umeshapata mwanaume, mamako atoke mbele yako. Si babako ndio huyo anasema hapo kwa hii recording. Eh? Ati wewe pia unanitusi wewe.
Imagine D.
Huyu mtoto huyu,
Msichana ni huu ni mpenzi wa Mboro huyu, alafu anatuambia hapa ati alibakwa. Wewe acha mambo zako bana. Wewe unapenda Mboro wewe.
can you imagine? Hmm? Ati sasa anajifanya she's such a good girl. Ati sasa amepata audacity. Ati anatumia the word audacity. Nilimsikia akitumia the word audacity. Hmm? Let me tell you, hauko mbali na mimi. Mimi nikitaka kufanya kazi yako, ninaweza kuinvest pesa nifanye kazi yako. And there's nothing anybody on this platform can do. Nothing. Sasa wewe unafikiria wewe ni ngumu kupata? Wewe kama mali safi ndio tulitoa kwa duka, akiwa kwa duka yake mali safi, si tulimchukua mchana? Mmesahau? Hmm? Nikitaka kukuchukua na by the way, let me tell you, sita kuaddress tena. But if you open a live to talk about me na kunitusi tena, hakuna mtu kwa TikTok atajua umechukuliwa. Watajua kama uko ndani one month later. That I can promise you. Endelea kujipiga kifua. Wacha hao watu wenye wako hapa TikTok wazidi kukudanganya. Let me tell you. Mi sitakuacha unitusi kwa hii platform na nilikupatia pesa. I'm not gonna let you do that. It's not gonna happen. Haitafanyika. Niko na wewe. So from now on sitakujibu. Nataka ujipige kifua, upige kifua vile hakuna kitu nitakufanyia. And then you wait and watch and see. Utakuwa lesson hapa TikTok. Umesikia? You will be a lesson. Sitakujibu, fungua live sahi utusiane. Fanya chochote na mimi nitanyamaza tu. By the way, Beauty, nitumie hizo ma recordings nataka kutumia babake. Na TD, ulete zile video zake na kila kitu tutumie babake. Mi sitaongea kutoka sahi, I'll be quiet. Sasa nataka mfungue lives, munitusi, muite hot air, mfanye vile mnasema. Bas, hivyo. I'll be quiet. Beauty, nitumie hizo ma recordings nataka kutumia babake zote.
Sawa.
Babake asikie vile anafanya na vile anajifanya hapa.
Mimi situkanangi Diana Rose. Hata sijawahi kumtukana, yeye ndio huwa ananitusi. We na tulisahau story ya Sharon kitambo, like we just let you be kitambo. Nobody really cares about you, man. Hakuna la kufuatilia, wewe endelea tu kuuza simsim zako. Yaani you just woke up and then you were like,
Diana Rose, ukirudi TikTok juu yangu, ukirudi TikTok juu yangu, hapo umekanyaga waya ya stima. Ukicharaza na charaza, sikuachi, sikuachi. Wajaluo wate wabro yanyore kamoro amora mwabro
kwanza D anamaanisha nini? Hebu hii part ya Kijaka. What is she saying?
wachung' wayanyre kodi maber. Kamoro amora minyono tanyono, kamoro
Ati yeye ni Mjaluo kama mimi, ati atanitusi pali popote nitakanyaga, yeye pia atakanyaga na atanitusi.
Oh, perfect.
Amora minyono tanyono obiro yanyore maber. Wabiro yanyore to wabiro yanye to wabiro yanyore wa joluo wate. Be wiyi ok kuodi ni wa ijaluo to ineno wivu gi jaluo
It's still the same thing?
Ati sina aibu, mi ni Mjaluo na ninaona wivu na Mjaluo mwenzangu. Guys, mi naona wivu na Sharon, mtu mwenye watoto wake wanaishi kwa matope.
Aye.
Naona wivu na Sharon, mtu mwenye mattress yenye babake anadinya mamake, mi ndio nimenunua.
I mean,
Listen, oh, wacha niulize, mattress yenye babake na mamake wanadinyana, mi ndio nimenunua, nitakuwa na wivu naye kwa nini? Naona wivu na Sharon, mtu mwenye mtoto wao alikuwa na school fees arrears na si tukalipa, niko na wivu naye.
imagine.
Naona wivu na Sharon, mtu mwenye alikuwa anakufa na nikamtoa kwa hospitali Masogo, tukatafuta taksi kumbeba, tukalipa bill. Mimi naona wivu na yeye.
Unamuonea wivu wewe, Diana Rose.
Naona wivu na Sharon na hata choo ya kukunya nyumbani hawana.
Unamuonea wivu wewe.
Guys, watoto wa Sharon wanategemea mama yao na biashara ambayo mimi ndio niliexpand ya mandazi. Mandazi ambayo mimi ndio niliweka deposit na capital na marafiki zangu, ndio mamake apike mandazi watoto wake wakule. Mimi namuonea wivu. Hivi wivu gani naonea Sharon? Ngoja ni block you Waithera. Waithera, let me block you. Go find places za kufanya ujinga. Nani anaweza, very true Jada, Jada. Who can be jealous of poverty? Who gets jealous of poverty? Jameni, umaskini ni kitu ya kukua jealous of. Ile nyumba yenye kina Sharon wanaishi huko nyumbani, watoto wake penye, watoto wa Sharon wanalala na mbuzi na ng'ombe. Guys, nikuwe na wivu na Sharon kwa nini? Ha? Mimi watoto wangu wakiwa age ya watoto wa Sharon na nini? Watoto wa Sharon walikuwa in international schools. Sikuwahi lala kwa nyumba ya matope na watoto wangu. So ni wivu gani niko nayo na Sharon?
Can you imagine? So you know that doesn't make sense, guys, by the way. They don't. Mkisikia hiyo recording ya huo dem akilia akiwa anaenda hospitali. Anaona kifo na macho. Where do you get the audacity to address any?
Alikuwa analia, imagine analia na jina yangu na ako na mamake, badala alie na jina ya mamake.
Imagine.
Alikuwa anakufa analia na jina yangu, badala alie na jina ya mamake. Ati ho, yeah, dada nakufa, nakufa na mamake yuko.
Nakufa. I'm in pain.
Instead of kuka,
Hiyo ndio ilikuwa kilio. Amesahau.
Ulikuwa. Yani she's forgetting.
She's forgetting so fast. And you know one thing, D, let me tell you something. You see, she thinks that it's weakness for you not to talk about it. She does not understand that ni vile uko kwa health sector, by the way. Ni ile tu yani, it doesn't.
Yeah. I try not to. I try not to.
Exactly.
And again, if I keep talking about her situation, how is it that I'm going to have other women trust me when they need help?
Absolutely.
Issues of watoto na mimba, they're delicate. They're things that are so personal to me as Diana, because those are things I have experienced. So anataka nimfungulie live kwa platform yangu nianze kuchambana na yeye vile alikuwa analia, vile alikuwa amejaza damu.
Ati leta hiyo simu ni zoom hiyo Diana Rose. Ah ah. Beg beg.
I don't do that.
Umeharibu, umeharibu na umesahau. Unajua hii silence yetu DP imekuwa ikichukuliwa kwa ufala. Tunakani kama hey, by the way we are the weak, weak links. Ile tu kukuonea huruma, unaachiliwa tu utengeneze coins, lakini nikawa umevuka mpaka sasa. Umevuka mpaka sasa, itabidi coins utafute na content sasa. Umeachiliwa mlango for a very long time. That's actually unfair. Mimi unajua nimeshtuka akisema ati mpaka mnataka kuingia kwa mikundu. Nani anataka kuingia kwa sehemu yako ya kutoa choo kubwa? Who wanna do that? Nani anataka kuenda huko where the sun don't shine? Ai we bana, hebu accord us the respect we deserve manze. Kuna vitu zingine by the way unafanya za uji.
Ati anaongea
Thank you Ange.
ati alisema ati tumkome sijui nini kuhusu matiti kama matiti za nani?
Unajua Sharon, do you know Sharon does not even have a torso? Like she doesn't have kichwa yake, abdomen na tumbo, kila kitu imeshikana at the same time. Listen, you cannot, wewe you don't have the audacity to body shame anybody, everybody. Wewe you look like Johnny Bravo. Like you don't have the audacity. Like listen, sit back in a corner, take a yellow fleece blanket and sip some expired yogurt. That's what you need for your gut. Yeah, I'm speaking this on behalf of the whole team. Wale wako kazi, kina Esi Queen, kina Liv, wote akina Katrina wenye walitoa pesa na hawakukuwa hapa. Hawako hapa when this is happening. On behalf of all those people, listen, get a life. Get a life. Life is not just having white hair na dera ya 280 ya Isli. Mami, dera ya black imeshonwa na uzi ya green. Relax. Take a chill pill, girl. Take a chill pill. Ai, wezi kuna tu address hivi alafu unatuweka in one class ati ah, hao team Diana Rose hao wanataka kuingia kwa mkundu. That one hit me so badly. I was like, I like sikuwa nataka kuingilia cause I know that Diana can handle things, but this one got me right inside my thing, my susuring thing. Ah ah. Huwezi kutuaddress hivyo. Na tulikaa hapa tukakuchangia. As a matter of fact, that exact day ulikuwa unachangiwa, I literally had to stop packing food. Mpaka nikaambia customer sina chakula so they can concentrate na hiyo live. Na hiyo time nakumbuka di simu yangu ilikuwa inanisumbua sana. I didn't have a good charger for that. But we stretched the whole evening kumchangia. And then you have the audacity to come and start talking shit about us. Ai we, tumenyamaza ni ile tunakuongeanga tu huruma uendelee kutengeneza coins, but pale imefika, I think the disrespect has become too loud, Sharon. You need to stop it. You need to stop it. Ati, oh, you know, why are you calling your parents? Listen, anybody that calls your mother is confirming if they're still alive because they're needy. Ah, let me not go there. Mike, chukua mic D. Nikiendelea kuongea utalia. So stop asking yourself ati, oh, you guys leave our family. Nobody wanna talk to your family. Who wanna talk to paupers? Who are going to tell them every time we are needy, we need this and that. Ah, calling your mom is a risk because anytime.
Atakuomba sukari.
Exactly. We are risking.
Ni kama kupigia mama ya Samir simu.
I mean, like,
Anaona nani mama ya Samir, Captain Samir akiona tu simu yangu tu hivi. Ndio hiyo. Na sasa sukari ndio
haya, angalia sasa. Ah, alafu you keep telling us that, oh, stay away from my which family who wanna associate yourself with paupers?
hakuna.
Na hata kujiassociate na familia iko na maskini. Wao wanatafuta mama yako ndo wamsupport. Wao wanafikiri wanatafuta mama yako because they want details about you. What is it you have? What's your name? Give us your name. We want to know if your name is carrying weight. Ah, we bana, we acha kujitukana bana.
Yes, Wangeshi, that is it. Mimi nimekuambia I can promise you ile siku utashikwa hakuna mtu wa TikTok atajua.
Yeah. Absolutely. Na nilikuwa nasema the same thing.
So wacha sahi apige kelele.
You'll be alone.
Wacha apige kelele. Sita kuaddress tena. This is the last time I'm talking about your issue. But the day nitakukamata, hakuna mtu TikTok atajua.
Ah,
I can tell you that. Take it to the bank. I can assure you.
who damn si kuna audacity. Yes, mama, let me start.
Ati anasema niko na wivu na yeye. Guy, wivu gani?
It's crazy. ID, manze hapana. Udem haezi bana angalia Sharon, you can't be disrespecting us like that all the time.
Ni wivu gani? Ni wivu gani naweza kuwa nayo na Sharon? Guys, nimesema mattress ambayo babake Analalia na mamake. Ni mimi nimenunua.
Lakini di udem anakumbuka kwamba hii pesa ya hospitali ikukuwa bili yetu, lakini does she know that?
It wasn't. It really wasn't.
Isn't.
It wasn't, and we never planned for it. We were not, it wasn't part of the plan at all.
Actually, that's the reason why hata hiyo extension haikujengwa. 'Cause kama hata angeongea anything, extension ingekuwa imeshaanzwa bila yeye kusema ndio au la. Ai, watu walirudisha mikono zao kwa mifuko kwa sababu walikuwa wanataka kusaidia watoto wako walale in a safe place. Alafu you're telling us, unataka nikufe nipeleke watoto wangu walelewe na nani? Wanalelewa na nani? Wewe unalea?
Watoto wako hata sahii ukikufa hakuna shida, because watoto wako wako na wazazi.
I said the same thing.
It's not changing anything.
Actually, better grandparents than the biological mom.
You are not taking care of your kids. So hata ukikufa no loss, my dear. Na Sharon, wacha nikuambie, hata kwa mzazi wako, babako amekuita hapa lunatic. Amesema you are a lunatic, which means hata ukikufa hiyo itakuwa ni peace kwa sababu hakuna hasara.
Sarah. Ai. Ah, di, by the way, acha niseme kitu moja di, ona, unajua hii disrespect ya udem imeenda too overboard. By the way, imeenda overboard.
Yeah.
And maybe I've had to address it today because hiyo story ya Ozempic by the way iliniguza. And second, also for the sake of those people wenye wanyechanga wenye sasa wameshikika wako busy kikazi. That's very wrong of you. There is no way utakuja kutuambia tena tunataka kuingia kwa tufanye nini kwa sehemu yako ya kutoa choo yenye uoshi? Ah, we achana na sisi bana. Ati nimetaka kujua mpaka vile kuna tunajua tupu yako ya mbele vile inakaa. How about that? Umetuambia ilistichiwa uzi sita, tunajua sasa. We have already pictured the whole of it. Huwezi kutuambia kitu yoyote bana. Ati wacha ninyamaze, nikiongea nitakuwa najirudia. Sharon, you cannot disrespect us like that. Ah, hiyo nazi tumekataa. Ah, hiyo hata mimi nimekataa. For the sake of wale walikuwa hapo na wenye walikusaidia, wengine hapa walikuwa moderators wangu. They had to go out of their way. Ah, wewe you can't do that to us bana. Tutakubali bana. Huwezi kutufanya hivyo. Eh? But let me see if there's something going on. By the way, tusipitwe sana. Maybe kuna real time tea, real time tea. Okay, let me acha niwabebe. Twende kwenye kuko silent. Nimemaliza ku clean. Acha niwabebe. Haya, kwani nimeingia kwa nini yangu? Nimeingia kwa live yangu na bahati. Okay. Sorry. Let me take you guys where it's silent now. I think I'm done now. Sasa nyumba yangu iko clean, though haijamaliza kuwa clean, tutamaliza usiku wa manane. But for now, we can continue. Yeah, so Sharon should be the last person by the way to address us. Ai wewe bana, you don't have the ai wewe unatoa wapi nguvu wewe? Wewe juu umebuy dera tano juzi, sasa we are not going to sleep. Hatutalala usingizi juu umebuy dera tano. Ai wewe boost tulete. Hii. Usichochane na maisha yako. Umeitaka nataka kujua kuhusu maisha yako, achana na family. Familia gani wants to associate yourself with a poor family? It's sad to hear that your dad is still needy even after you're getting universes. Universe yote hiyo hata ungetuma 10,000 hata ufunike baba macho. Jinga wewe. Hakuna kitu, hakuna kulea unalea. Ati mnataka nikufe niache watoto wangu na nini? Ukitoa hiyo mimba ulikuwa unafikiria utawacha na nani? Si mamako? Hakuna mtu mwingine ungewacha naye. Wewe ni ka narcissist fulani wewe. You are a hidden narcissist somewhere trying to control your parents. I love your dad for the wisdom that he has in his head. Akikuongelesha alikuwa anakuongelesha kama msichana wake. Yeah, but deep inside he's hurting. That's a good father. Na imagine kama babako angekuwa ameamua kuandika vizuri kwa Diana Rose kwa sababu anakujua, angekuwa ameamua, angekuwa amekuandika by the 100%. Thank God for your dad. Ile conversation amehave nayo na Diana Rose ni ya utu uzima. Ile conversation amehave na wewe ni ya baba na mtoto. If you don't respect that, then I don't know what. Kwa sasa najua utaenda kuanza another story. Eh, umeenda kuniita lunatic kwa Diana, you don't even know the meaning of lunatic. I mean, like, wewe, I said it from the word go. Wewe hakuna shule ati uliachishwa. Wewe uliwacha shule. That's why you were in pain when your daughter, when your sister alikuwa asaidiwe. Kwa nini ulisimamisha msaada ya sister yako? Why did you do that? Sababu ya uchungu, kwa sababu hakuna kubakwa, ulibakwa, ni uongo. Uliacha shule mwenyewe willingly. Sasa unaona sister yako atakuwa na flying wings, umeanza kuona hapana, acha nikanyagie juu kwa juu kwa sababu ya kupenda mboro. Wewe ni mpenda mboro, wewe ni mpenzi wa mboro wewe.
I hate the way you just openly disrespect us like fools. Do you know what it means to kuchanga all that amount of money in one sitting? Do you know what that means? Thank you so much. I appreciate you, Anke. Thank you. Do you know how much that means? Ai, we, angalia, utatukalia hivyo bana. Unatuchosha bana. Daily, daily. Angalia, Black Forest mimi nitakwambia. Thank you, Wange. Appreciate you, mamas. Thank you so much.
Ongea.
Ah? Watu wameshinda. Aya, hii nikiongea nitamaliza kweli leo. Ai, Sharon nimekuwekea for a long time.
Ongea. Sharon ni mpenda mboro. Ukumbuki ile siku tukienda kununua nini vitanda, alikuwa amekaa pale na mdomo wake wazi, na wale wanaume walikuwa wanauza vitanda
Nashangaa karibu hata umweke nini kichwa yao kwa mapaja.
karibu walale na yeye hapo tu mbele ya watu hapo.
Karibu alale naye hapo hapo mtaani mpaka tumeshangaa.
Mimi ndio nilikuwa namwambia toke, mimi ndio nilikuwa namwambia toka hapo, songa, toka hapo, unajifanya aje? Ukiani ana hapo
Sasa we all didn't have the confidence to tell her to leave that place. Vile ulianza ndo people started following suit because we were like, hey, maybe tutamtrigger or something like that.
alikuwa amekaa hivyo analalia wanaume wenye walikuwa pale wanafanya wanapiga bei ya vitanda, alikuwa anawaangalia akichekacheka nao
Aye, tulikuwa na tutusi hivyo. Aish.
ati ah, ni sawa eh? Mtu mwenye ako na shetani ya nini laana ya kutombwa.
Ai,
Huyo analala na chochote huyo.
yaani unatukeshea ni usiku na mchana, basi ni sisi tu, ni sisi tu.
He's pathetic.
Ai, unatuchosha bana.
He's pathetic.
Take us off your mouth bana.
Anasema yeye ni live wire, yeye ni live wire na alishindwa kutumia family planning, a plan maisha yake.
Wewe
Yeye ni live wire gani?
D, siku yenye aliweka hiyo family planning, wacha nikwambie, ilikuwa tangazo. Nimeweka. Ndio hapa. Hamuioni? Ndio hapa. Ni kama anajaribu kuambia wanaume, haya kujeni muingie sasa, sasa hii kuna lock ndani.
Huyo sahii nakwambia pale anaishi hapo anadinya kila kitu mpaka vyombo. We anakuwa she has an unsatiable nini njaa ishangi njaa ya mboro yenye ako nayo mboro ni mboro nini ha.
Anapenda mti D, anapenda mti. Anapenda kufinywa fiti.
Alikuwa karibu kutaka alikuwa anataka kulala na wale vijana wanauza viti mpaka mi nikamfukuza nikamwambia toka hapo unajifanya aje si ukae vizuri.
Wewe hujasikia mpaka amecongratulate Obidan. Homa.
Ukumbuki akiuliza Peter Kioi kwani Peter Kioi hakuangi na nyege? Ukumbuki?
Nakumbuka hiyo siku akimwona Kioi. Acha nicheze.
Akipita kwani ukwangi na nyege wewe?
We Kioi. Wacha niwachezee Kioi. Wewe unatukosea heshima daily. Hiyo kitu imeniuma leo. Ati unakuja kusema ati tunataka kuingia kwa mkundu yako. Mkundu gani hiyo yenye nyolewi? Usiletee bana. Ambia nonsense hapa. So you can't even respect your tongue. You just speak anything over anybody. What's wrong with you? Ai? Kosea watu heshima hapo, unakosea mpaka heshima watu wenyewe hata wako sasa hivi wanakesha wanafanya kazi. Wakikuja hapa wanafikiria kukutumia 20K. Tunasema hey, by the way, acha nimtolee $200. Nafikiri $200 watu wanakaa kwa nyumba na hiyo nywele ya rare white na dera ya 280. Ndio wanatengeneza $200. Jet ya 5000 coins. Ndio imekufanya tu disrespect hivyo. Jet yenye unaenda kutoa 2200. Acha ujinga eh. Acha kutukosea heshima bana. Ai, it's enough.
Acha ni change top yangu. Nimeistain na nini? Ati anasema tuingie kwa mkundu yake ndio tukufe na njaa.
I mean,
Unataka tuingie kwa mkundu yako ndo tunuke simsim kando ya wanaume tukipita.
nikwambie di, udem hakuna simsim anatengeneza ya kuuza, usiwahi danganyika. Hizi tu ni ma PR. Hakuna, huwa angekuwa anauza simsim angekuwa anakuja live kwa barabara, wase hata wangekuwa wamempost. Hakuna simsim anauza. Wewe hizo simsim toa kwa kabati, zina melt tuko ndani kisirisiri. Remove those fucking simsim in there. Umeanza kuona universe za TikTok zenye upatiwa na Meru Pretty. Ndio zinakoroga kichwa. Si za kila siku dada hizo. Huwa ni za mara moja moja. Kama you're not gonna take good use of it, then that's it. Hai. Acha kudanganywa wewe. Unadanganywa na utaachwa hivyo hapo pending. Ukianza kuangalia vile maisha itakupeleka. Listen, stop disrespecting us. That's the information we're trying to put across. Kama unataka kutengeneza pesa, tafuta jina nyingine ya kutengeneza pesa. Tumechoka. Oh, Team Diana Rose, oh JB, weka JB nje ya mdomo yako. JB hana biashara na wewe.
As a matter of fact, she only talks about you when we bring up the story. Ai, uko mbali, yani we na JB ni nini Mombasa na Kisumu mbali. I don't even know where you meet. Ai? We Sharon, you should know better. Wapi nguo zilienda wapi za mtumba kwenye ulienda kwa Rachel Otuoma huko? Ukituambia vile, oh my God, I never knew I'm going to meet Rachel. Where is the bale? You're not selling anything. Wewe ni umejua saa hii sasa nikicharaza Diana Rose utapata 5000 coins ni 2200, ikishuka sana 1800. Yaani kitu cha kufanya una disrespect mtu mwenye amesave life yako. Wewe bana wewe. Ai Sharon bana, ai zi, huwezi kutufanyia hivyo. Ai, it's too much man. La pale imefika mwisho. Find something else, find something better to do. Ai, yaani tuka ni kama tuko kwa jela. We are forced to be quiet because we want to maintain our dignity kando. Dignity kando. Alafu unatuambia ati, ah, endeni mwite grateful because you're not God. Lack of wisdom is killing you. You are dying inside. Diana Rose, uliniacha kwa mtaro nikipelekwa na maji, wewe tungekuacha kwa bahari ndani ukizama. Sasa sijui kwa nini Diana Rose alikuacha kwa mtaro. Diana Rose, mbona uliacha sana kwa mtaro?
Kwani ni mtoto wangu?
Nashangaa feri.
Mbona ni mtoto wangu? Ndio ninafaa kuwa nashughulikia.
Nashangaa ati mliniacha kwa mtaro nikiwa nini peke yangu. Kwa tatu wewe tungekuacha kwa kisima ina chimbo imeachwa pending. Ndio upotee huko ndani, hakuna mtu atakuona na imefunikwa na mabati. That's where you belong. Aya, go and say that beauty, oh, beauty is very, me, I'm very messy. Umeingia katikati ya nini yangu sasa. Like you've triggered me to some point, yani like huwezi kutufanyia hivyo. Hii. Wakumbuka wakina Esi wakiwa hapo wakisema wanakutolea $200 ya beddings. Nani ananunuliwanga beddings za 20K? Jinga wewe. 20K, kuna mtu analia hapa akipata 20K atalipa rent na school fees. Mtoto hata kesho haendi shule. Kuna mtu sasa analia na watch live with the last bundles, anangoja ifike sijui ni saa 1 na dakika 2. Hiyo bundle ikatike, hajapata kitu yoyote. Wewe mtu anajitolea anasema atatoa 20K ya kununulia nani ananunuliwanga beddings za 20K? Mimi mwenyewe ndio ku extend beddings nikiwa na budget ya 10K na feel like it's not enough already. Because I want the best. Mtu amekudabulia hiyo amount, ukuwe na better beddings za watoto wako. Who are you? Wewe ni kuongea matope tu, maskini wewe. Hiyo nyumba yenye umehama umehang sijui ni ile kitu ya 250 kwa ukuta unaweka mafuta, pons, zile pons za kupakwa na glycerin, hizo nonsense. Ndio zinakufurisha kichwa. Unaona ni kama ati unaweza kaa utu address vile unataka. Mjinga eh. You need to take it easy. Because some of us sacrifice our time and our money. Hiyo siku. Tena ulitushika all of a sudden hata wasee wakuwa na do. Siwezi zoom karembo, pole sana. Hiyo sifanyi. Sasa hivi mnaenjoy hiyo
Yaani hakuna mtu uzumingi chokora bwana. Enda watch chokora. Ukitaka kuwatch chokora unaenda kumwatch.
Hey, what do you think my address is not as important?
We don't do that.
Whatever I'm addressing is actually twice important.
Ai ati nani? Sisi tunajiheshimu bwana. Sio mama chokora azumiwangi hapa.
Hii disrespect imefika mwisho. Mimi by the way, I'm standing here on behalf of the whole team and all my moderators that were here wakati wa mchango and Diana Rose on top of it. Angalia, it, we are tired of being disrespected by you. It's enough. You're a pauper. Nobody wants to know about your life. Hey, live my life. Which life? Who wants to follow up? What's your name? Where do you come from? Who are you? Hey, wewe umepata bedsitter juzi. Umepata shower juzi. Upumui. Felix, Felix, unamaliza maji. Felix, unamaliza a house that you can literally hear somebody in the bathroom. Oh, you need some corners in that house, darling. Unahitaji kona, hakuna kona kwa hiyo nyumba. Unataka kana utembee upige kona. Yaani you literally
Ameenda kuishi kwa nyumba yenye akinyamba kwa choo vyombo zinatetemeka kwa raka.
kila mtu
Vyombo zinatetemeka kwa raka akishuta kwa choo. Eh?
imagine that.
Anakuja hapa tukutuambia vile she's now on top of the world.
Felix, unaharibu maji.
Na ni pesa za watu.
Felix, Felix.
Na ni pesa za watu. These people's money.
Hey.
Hmm?
Unaona vile hii water inakuja, water bill gani? Unalipa na gifts za nini? Unalipa na universe, una cash out kidogo kidogo. We kwenda hapana. Hakuna kitu unaweza ambia watu hapa kwa hii platform. Shut the fuck up. When people are talking about family, sijui nini, sit aside. I told you, sit in the corner, take a yellow fleece blanket and sip some expired yogurt. That's what you need for your gut.
Awache kuongelelea Ozempic, aongelelee mimba yenye alitoa. Hiyo ndio anafaa kufocus on.
Oh, yes. And by the way, unafaa ujue kwamba ni Diana Rose alikuwa anafanya tusiongelele hii story, because mimi from the word go nilijua hiyo mimba ulikuwa unataka kuitoa. Na ulikunywa dawa na ikashindikana. Ulikuwa unatafuta njia vile utaleta hiyo story. Ukitoa hiyo uchafu ya kunuka takataka ulianza kuitolea Nairobi. Ulivyofika Kisumu ukaona yenyewe kitu haiwezi endelea, maana tumbo ilikuwa imeanza kukuma. Wewe ulikuwa wafa wewe. Ulikuwa wafa wewe. Kuna kitu unaweza kutuambia wewe. Confidently saying this because we've been silent for a while. Ni ile heshima tu tuko nayo. Ai, lakini pale imefika naona heshima yako imeanza kuingia mavi. Umeanza kupaka heshima mavi. Stop it. Stop it. Nobody buys nobody beddings for 20K. Who are you? Unajua 20K ni rent ya mtu na school fees ya mtu mwezi mzima. Watch your mouth. Sasa hiyo unashinda ukituringia, hey, acha niuze sim sim. Hey, acha nilipe rent. Hey, unashikia ma peanut butter na ma Blue Band. Watu wanatumia Skippy, wewe bado uko peanut butter ya 240. Watu wana Skippy ya 1200. Hai. We shopping yako ni mkebe moja ya Skippy ya mtu sahi. Tunasema acha nipitie pale Quickmart niangalie kama Skippy is on offer. Wapi? Hata hakuna offer. Wewe ni mpaka ulete Blue Band na nini yote kwa kamera tuone. Jinga wewe, mshamba wewe. Naanza kuona hii maisha juzi basi sasa hii upumui. Ai, wewe hakuna mtu anaweza kutuambia wewe. Hakuna. Wewe umeanza kupaka dye ya white sasa hii kwa nywele. Watu walipaka hizo vitu 2016. Sasa ndio umeanza kupaka na kuvaa dera za 280, dera ya black imeshonwa na uzi ya green. Wewe get a life man. There is nothing good that comes out of you. Alafu unaanza kuuliza, Felix, maji ina taste chumvi sana. Wewe unafaa kunywa sewage, takataka. Ile supu inatokanga kwa nini? Kwa takataka kwa kona pale kwa edge. Hiyo ndio unafaa kukunywa. Because that's what is oozing out of you. There's nothing good that is coming out of you. Wewe ni kudisrespect watu wamekaa kazi. Some of my moderators hata sasa wako kazi. Hata wajini inaendelea TikTok, wewe uko busy you're parading your mouth out here and people helped you. Enda huko wewe, mjinga wewe. Think you're gonna do to us that alafu tumenyamaza. Imeshafika mwisho. Kwanza mimi ndo nakuaddress leo. Ai, can't be hurting people's feelings like that and they gave you the money. Ati because of what? Because you got support from US. Eh? Support has come to an end. You know one good, good thing about TikTok? The fame is short-lived. Dakika 2 tu, dakika 3 ushapotea. Watu wamekusahau. Ai, siulizie story ya mtu anaitwa Tizian. Naweza ongelea Tizian. Taisha tu. Ala. Mtu mwenye amepata mswaki juzi, wisdom toothbrush ile ya kupiga mpaka huko. Wewe hakuna kitu unaweza kutuambia. Nothing. I mean like zero. Wewe umejua kupiga mswaki juzi, unakunywa ginger shot, umeanza kunywa ginger shot juzi. Nakunywa ginger shot. Eh? Sawa? Nakunywa ginger shot. Nakunywa. Come on. I wish you knew that ginger shot is actually a bit dangerous for you, so. And when you're starting to body shame people, please listen, look at yourself on the mirror. Sawa? Simama mbele ya dirisha, kioo actually. Dirisha, because hauna kioo. Your dirisha is actually going to reflect your body. So angalia kwa dirisha, just look at your torso from your waist going upward. There is no torso. You should not be talking anything. Nothing. Absolutely nothing. Like where you're supposed to sit at the corner when people are talking, when people are body shaming. Wewe unaongelelea Ozempic, you can't afford it. You need it. Vile umeanza kula ma peanut butter utakuwa kapunye. You're the new kapunye in town. Endelea tu na hiyo Blue Band na peanut butter. You know right now you're eating everything that you've never eaten in your life. And well, I understand you. Like I know where you're coming from.
But put some respect on your hand, like, vomit the respect out, because like you're swallowing it and you want to poop it out. No, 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 no. Put your fingers inside your gut. Jitapishe. Toa hiyo heshima ushikilie kwa mkono. Cha ujinga. Nafikiria utakalia watu kichwa hapa. Ai? Going round and round and round and round and round and round in circles, disrespecting us, disrespecting, disrespecting. Wewe, wewe, wewe. Find a place to stay. Hapo sijui ni Kangemi unaishi ama ni Ongwaro. Angalia, find a better place to live, okay? Yeah. Na huyo Felix wako. Felix, nice maji. Listen, if you ever have to complain about somebody using more than enough water to shower, you're struggling. Ai, kama unaweza sikia mtu akioga on the other side, your house definitely doesn't have no corners. You need some corners. Get a one bedroom house, darling. Ena so semena beauty, mimi I'm very messy. You have umeshika sasa pale pabaya. Huwezi kutu disrespect kiasi. Ai, hatutakubali ai. Kishinda ukituambia to live my family, and which family? Paupers. Needy, needy people, needy, needy day and night, needy today, needy tomorrow, needy, needy forever, needy forever. Una kitu? Ai, hapana. Mm-mm. Huwezi disrespect watu walitoa do zao hapa. Ai, see. One of those find kama tu sahii alafu all of a sudden watu ambao wanachanga hujajipanga, maybe do yako unataka kutuma mahali, you don't want to interfere with your savings because people have their goals. Huwezi toa pesa yako tu hivi hivi. Ah, wewe bana, acha ku disrespect bana. Wewe enda ukatafute nini zingine, alafu unapigia babako kwa live. Afikia babako kwa live unafanya nini? What trying to show us that you're in sync with your dad? Nonsense. Unajua mimi I'm a mother of four kids. Ni hakuna kubakulibako, and we started talking about this from kitambo. Ni ile tu heshima tu ya Diana Rose, ile tu akiwa around, we are like okay, yani aje acha tuende na hii flow vile inaenda. But we already saw that from kitambo. Wewe mwenye bado unaishi kwa mlango, nyumba unaifunga na konji, konji, alafu unaweka ile tricycle. Ah, wewe hakuna kitu unaweza kufanya. Wewe mwenye mzee anaweza break in your house right now, akikanyaga mlango hivi na mguu, brrr, ashaingia ndani amefika kwa kitanda.
Ni nini guys? Konji ni nini?
Konji ni ile chabi, ile kongo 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 chong, and then you put a kifuli. You know konji? Chuk, chuk, chuk. That long time ago lock. You funga chingi chingi and then you lock it down and then you put the kifuli. You know konji?
Oh.
Oh yeah, she's still doing the konji type of doors. Msee anaweza vunja mlango wako akaingia, and then you have the audacity to say, wait, hao mapolisi wakuje tu. Ile siku watakukujia, hautakuwa na sauti. Ai, utanyamaza kimya. Kai.
Wow.
Ah. Yeah, huyu ameniingia kwa mifupa huyu Diana Rose, like pardon me today but no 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 no.
Oh.
Nikukumbuka hiyo siku vile akina Katrina tuliwashika hapa juu kwa juu. Ai, Z.
She's horrible.
Hmm?
Sharon is horrible. She's a horrible human being.
And very very messy.
She's a horrible human being, man. She's horrible. She's horrible. But she will get what she's looking for. There's no problem. Very soon. Hiyo kitu anatafuta.
Ati oh, unajua Diana Rose alikuwa anaingilia Rachel Otuoma. Wewe, do you know the whole story?
Imagine nilimsikia akiongelelea hiyo story nikasema what?
Mpaka akasema ati oh, Diana Rose, unajua ulichangiwa na hukuenda kuzika bwanako. Wewe, nani kwanza angekuzika wewe? Kama si babako, mamako na watoto wako wanne na watu wa kijiji wenye kuja kucelebrate your death. What are you talking about? Wewe kama kwenu walishtuka vile vitanda zilikuja vitanda. Tena nani anashtukanga kuona double decker? Who the heck is shocked to see a double decker? Hata afadhali a taft bed. Like this Chesterfield beds. Lakini kama vitanda zilishtua mtaa, basi that level of poverty is just on another line. Ai, mi sasa nikiona hata msee ameingiza package kwa Ace, I don't even look at it. I don't even want to know what they bought. Like it's just normal. This is household. Ai, we enda huko bana. We kama vitanda zilishtua kwenu, what can you tell us? Ai, Na hii story yako ya kupata ati energy ati wasee una address Diana Rose wanakutumia. Sasa mimi na kuaddress na hakuna coins. How does it feel? Kwa sababu the whole story is gonna be turned around. Mimi na kuaddress bila coins, bila jet ya 5000 coins, bila anything, lakini na kuaddress with a lot of confidence. You need to stop that shit. Do you want to see something?
Mm-mm. Go ahead.
Because that's the story around. Mimi unajua ni kinini? Lazima ukweli uambiwe whether kuna coins ama hakuna. Ukweli utaambiwa. Tabia uko nayo ni chafu. Huwezi shinda ukidisrespect hiyo, imefika mwisho. That's enough. You've already made enough coins, umenunua mattress, umenunua shower ya Felix. Felix, Felix. Ushanunua shower ya Felix. Ushanunua kidude kile cha ukuta cha 250 cha kuweka. Who does that? Who buys that? Who buys that thing at the back? Let me show you what I'm saying. I want you to see. Leo nimeamulia, by the way, leo nimeamulia naitwa nani? Sharon, because I think Sharon is becoming too much. Sharon, wacha nikwambie kitu moja. This is cheap as shit.
Dada Santa, hujui chenye ilifanyika.
Hii kitu hapa nyuma hii. Haya, another person is Lata Santa. Lata Santa, I highly regarded you as a gifter. Yani this is hii kitu ndio inasumbua nani Sharon kichwa hii. Wacha kwanza nizime kamera alafu nifungue. Iko sawa sasa. Unaona kale ka kitu huko nyuma ka 250? Kakuweka mafuta nini. Hii kitu ndio inakusumbua kichwa. This damn house that unaweza ibiwa kila kitu leo usiku in one instance. Na hiyo kiti ya 20K 5 seater. Ai, bullshit. This literally adds to my anger. Ai, hakuna kitu mbaya kama kuadresiwa na mtu mwenye ni mneedy. Gosh, it's crazy. People give their money to you. People trust you and give you their money. Oh my God, what a beautiful gift. Thank you so much. Thank you, dear. Appreciate you. I think you wanted to see how that gift looks like. Anyway, back to this pauper. Listen, where? Hizo vitu zenye umenunua kwa nyumba yako umeweka hapo kwa kona ndo zinakusumbua kichwa. You better grow up, okay? Because that's not the way of life. Hizo vitu za kusumbua sana na shower. Wachana na hiyo ufala. Sawa, carry your respect on your hand. Acha ujinga. Kuna ujinga mob. Ujinga ndo inakusumbua. That's the only thing that's bothering you. Stop addressing us. We met you at your hour of need. Diana actually met you more in your hour of need because you were sick. And I want you to know that Diana literally had to look for other people because sisi tulikuwa tumelala. Alitafuta watu wengine wa mbali zaidi ili wakukamie through. Ndo sahii unapumua. The air that you're breathing right now, yeah, is probably sponsored by 200 and something K or 100 and something K that was actually di mbona wanakupatia nini? Wanakupatia.
Hey, dear TikTok, I am not talking about anything. Yeah. Wait.
I think that's not even necessary for them to bring up. I've cancelled it. Hmm?
Unajua sasa kwa sababu ni yangu, kwa sababu ni mimi wako very busy.
Oh yeah, I know, right?
Account za US ziko highlighted sana.
Unakuta account yako ni hivi. Yeah.
Wait, dear TikTok, we are talking about sexual reproductive health rights. Please protect my life. That's what we are talking about. Stop flagging my life.
Unawacharaza.
TikTok ikwende na huko. You guys keep flagging my life, bana. What's wrong?
I knew, like,
Like every time you flag my life, I'm going on a platform, you're flagging my life. I can't even talk about issues of women. Please stop flagging my life. I need to talk about the issues I'm talking about. Stop it.
Alafu D, have you noticed there's a time by the way, juzi kwa FYP nilipata dem fulani amesema ako US na akisearch vagina whatever kwa TikTok haileti results. Kwani mnakuwa flagged because of those things? Why are they being
Yeah, a lot of hata live recordings zangu mingi hakuna, huwezi pata.
Beth, what's funny?
Wamezitoa zote.
Beth, ni nini iko funny unacheka?
Kwani
Hebu niambie hapo kwa comment section what's funny.
TikTok ni ngome tafadhali, mi sitaki maneno.
Anyway, Diana Rose,
Hey, mnikome, mnikome TikTok, please. Leave me alone. Hey, I can't even talk.
before I tell you, ebu before you,
Do you know how many times they've restricted my account? Like, it's crazy.
I know each and every time
I'm even lucky. Do you know the other day when I had deactivated my account, they removed me from being moderator in all the lives, number one. Then walinitoa automatically from lives, most of the lives yenye nilikuwa mod, walinitoa.
they remove you automatically. Oh Lord.
Unaona? And then after kurudi nikapata siwezi level yangu pia wakatoa until I gift ndio level ika pop up. Ndio nika gift ndio level ikarudi.
Oh my God, that's deep.
Haya, kuangalia tena huko side yangu, Singeweza kupost video. Thank you, Sparkling Cider. Singeweza kupost video, singeweza kuweka stories
Yeah. Nakumbuka ukituambia.
for up to 2 days. Can you imagine?
Wait, but they've been on your case so badly.
Ah, like restricting me like crazy, man. Mm-mm.
And the other backup account, they don't really mind as much. But this,
No, hiyo hata washughulikangi nayo. Si unioni nakwambia wako na nini na mimi, wanavurutana na mimi.
oh yeah.
Hii akaunti ingine hii ndogo hii, ah, iko salama, haina chochote.
Yeah, this one, they're on your case. Hii ya main wako on your case like day and night.
Hmm? Ai, ah, hata sipumziki.
We, Diana Rose, hebu ngoja kidogo. Nimeona Big Daddy leo akiomba Damaris Obiero msamaha wewe. Hujasikia hiyo?
Chekesha.
Ala.
Ile kitu inaitwanga recycling, wanatapikanga wakienda kulamba matapiko tena. Mimi Diana Rose.
I mean,
Wajiheshimu.
nimeshangaa. Anyway, najua kwa viewers kuna watu hamjasikia hiyo, nitawachezea recording, but acha tudakue kidogo sasa. Ndio, acha nikuulize. Unajua kwa hiyo nyumba watu walikuwa wanne peke yake. Sawa. Big Daddy na Damaris Obiero na unajua Steve Nice na Menace already hao wao ni friends already wanajulikana, you know what I mean.
Wale ni wapenzi.
You die now.
Thank you, Lisa. You didn't know hujui nani Big is nani Menace na Steve Nice wanadinyana.
Sasa I just knew that they're good friends there. The day with the Kudinyana part is the one that I've not confirmed yet.
Wanadinyana nimekuambia.
Because I was wondering before I go to Big Daddy, nilikuwa nashangaa, kwani Steve Nice already dropped the case against Menace ya story ya kuinvade privacy? Was
Kesi ilikuwa wapi? Chekesha. Huyo alikuwa pale.
Diana Rose, Diana Rose, acha kwenda ahead of me. Ngoja
Ushaona wale mapenzi wenye haya basi endelea, nipe chai.
nakwambia sasa, wajua juzi nilimpata nilienda kwa live ya Steve ya Menace kutafuta tu vitu za kublog. Kufika huko nikapata Menace ako kwa airport. Actually alikuwa anaenda kuboard ndege. Nikangoja nikaona Menace ameboard. Kidogo kidogo live ikaanguka, tukaenda kwa Steve Nice. Steve Nice akatuambia in 40 minutes Menace is going to be there. He'll be going to pick him. But of course unajua Steve Nice na majaba zake. He didn't go to pick him. I think he Ubered him or something like that just to save time. So vile Menace alifika, by the way, Steve Nice alichange, like attitude yake ilichange, akaanza kudrop watu kwa live. You know that feeling when you see your baby? Hey, man. Nakwambia everything changed. Steve Nice was so excited. He was so strict. Nimeona Joy Joy amejoin. Mambo Joy Joy. So nikaona amekuwa so strict. Hey, nikasema we okay.
Joy yule wangu mmoja ama ni mwingine?
Ndio huyo hapa fine girl, fine girl ndio huyo, ndio huyo. Fine girl lakini mbona umepotea hivyo?
Nasi amenitupa.
Na fine girl hapa.
Amenitupa Joy Joy wewe.
Nashangaa.
Nikome Joy Joy wewe. Ehe.
Yeah, you can come for the phone, Daddy. It's okay. Let me attend to my son, guys. A minute.
Okay, no problem. Ati Menace alikuwa amevaa boxers. Chekesha. We, boxers za kala gani? Oh no, no worries. I'll wait for your call, Joy. Alikuwa na boxers za kala. Ni yellow na red, guys. Ama. Hao watu wanapendana. Na kuna wengine pia wanapendana hapa. Najua watakuja kusema peke yao tu. The green, koma. Oh. Oh, thank you, Catherine. Ah, Yani so ilikuwa love, kala ya love, eh? Envy. Mjue kwamba msikuje huko karibu.
We're talking adult stuff. Oh, sorry. D.
Yeah, oh yeah. Hebu niangalie kama Ray yako hapa. Moja nimsikie kama ananisikia. Akinisikia nitajua ako hapa. Ray, Ray, eh, Ray wewe. Ah, okay, hayuko. Hayuko karibu. Ilikuwa ya blue, basi niko na answer yangu. Joy amesema tuachane na watu wa Seattle. Hey, Seattle, kama kuna city ambayo Wakenya wanadinyana hapa ni Seattle.
Aki, I tell you. My son is telling me, is that Diana Rose? I'm like, yeah. Are you speaking adult stuff? I'm like, yes, we are speaking adult stuff.
Oh, can I say hi to your son? Ako ameenda?
Oh, he left. Alvin. Lakini akijua ni wewe atakuanza kuembarrass. Anza kuona aibu. You know that kaibu. Come and say hi to Diana Rose.
Mwenye, me I love you.
Say hi to Diana Rose.
Mm.
Hi.
Hi, Alvin.
I called Black Pink.
You seen Diana Rose? Eh, mtoto ameshtuka mpaka
What's your name?
Alvin.
anashangaa.
What's your name?
The Black Pink.
Alvin.
Alvin. Oh my goodness, Alvin. Alvin from Alvin and the Chipmunks. You have a nice name.
Thank you.
Thank you.
How are you doing?
Fine. Good.
Mm, nice.
My son feels like he's an old guy and he's just going to turn 8. You've seen Diana Rose now? Finally. Okay, sawa.
See, I'm calling it.
Okay, mommy, I've seen.
Wait.
All right. Naoneshwa kitu.
Oh, okay. Huyu mwingine ni nani?
Who are these?
The Black Pink.
No, don't do that, mommy.
No, it's a app.
Oh my God, D, Ebu, let me ask you something. Okay.
Mm.
So I'll hang it up. I won't talk to you, but when they're out of here. Let me see what that is.
Mm.
It's an app that's called Cola.
Okay, give me a minute.
The brown cola.
Okay.
It's this
Okay, just return.
here.
Okay.
Now you can call anybody up.
Okay, so D, there's an app here. Okay, go and don't do it right now. Just leave it, okay? Don't use it. I'll advise. Okay? Aya, sawa. You can leave now.
Wasilive, nimesikia story ya app, nataka kuongelesha.
Oh yeah, okay. Wacha nitaita Amanda tena. I wanted to tell her, I wanted to tell you when she's not there.
Wacha wakuje niwaambie.
So kuna hii app inajiita sijui fake video call. I saw my daughter doing it the other day and then I didn't want to like kumkataza sahi because I wanted to know like what it's about. But ati you do a video call and then somebody random just picks it up.
Take your kids off those things.
Right? Wacha nimuite now that you
Yeah, you're going to expose your why, like, let me talk to them. That's dangerous.
Amanda, come here. Niliona juzi, niliona jana, so leo nikasema I'll actually ask it out, but we didn't have a good.
How old is Amanda?
She's turning 9 on August. Close the door kidogo.
Mm-mm.
I want you to talk to Diana. Alvin, can you give us some time?
When Alvin is Alvin not using the same?
No. Huyu ako rada different.
Mm.
Huyu ako rada different. Nataka kujua kuhusu space, sijui nini. Come mama, come and talk to Diana Rose.
Hi.
Hi, how are you?
Hi.
How old are you, my dear?
8. I'm turning 9.
You're turning 9. What's your name?
Amanda.
Hi, Amanda. You have a beautiful name.
Thank you.
I bet you are that beautiful too.
Yeah.
Yeah. Mom was telling me about an app that you got for doing video calls.
Yeah.
Sit here. Come and sit here.
Yeah, I wanted to talk to you about that app and other apps that you may decide to install on your phone.
Okay.
Since you're very young, you're below the age of 18. Some of these apps that you randomly call people may expose you to adults and adult stuff, which you really don't need to see. And there are also people that are very dangerous on these apps that will have access to your information.
Okay.
And they could track you, they could trail you, they could even trail mom through you. Okay?
Mm-hmm.
Yeah. So if you can, for your own safety, Amanda,
Mm-hmm.
Please uninstall the app so that you're safe. You want to be safe, right?
Okay, tell her that you're doing it right now. She's actually doing it.
Okay?
You hear that?
Yeah, for your safety and the safety of mom and everybody else in your whole household. So, and again, Amanda, if you find an app on your phone, don't download anything you find. Talk to your mom about it.
Okay.
Yeah, always ask mom about any app before you download it because some of these apps are also for people who are adults.
Okay.
Yeah, and there is content that you really shouldn't be having access to, okay?
Okay.
Yeah, thank you.
I uninstall that, ubaki na hizo zingine za games, okay?
Can I uninstall this game called My Talking Slime?
Yeah, please.
Yeah. Anything that is, exposing you to people without age restriction, remove it from your phone.
That is talking back to you. Okay, sawa. Give me some time to come in.
Yeah. Yeah, and then beauty. I don't know if you have parental control on your phones.
Actually want, I don't even know how to do it, but I'll Google it. Kuna mtu aliniambia
Just go Google or go to settings depending on the phone. Like me, Ray cannot download some apps. They can't because if they try to,
The only thing niliwa limit nayo ni TikTok. Nili uninstall tu TikTok peke yake.
This is the app.
yeah, like just put parental control so that whenever they try to download anything, it sends you a notification.
Oh, for me to approve, right? For me to approve if they should or not, right?
Yeah, and also when you put parental control, they simply cannot even download it.
Oh yeah, I will do that because nimeona kitu jana and then today I wanted to ask it out, but I was like, okay, ngoja tukue na good quorum nione kama kuna
There's a lot of dangerous content out here right now. Just don't let your kids have access to it. The internet is filthy.
yeah.
Utapata mtu ana
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you know any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.